Wakati unazungumza Mr. Simon Jengo, nikapata swali hapa, hasa wakati unazungumzia namna ambavyo jamii ya sasa wengi wamekuwa wakiharibu kizazi ama watoto kwa namna moja ama nyingine, na kufanya kwamba sasa tukose wale ambao tutakuja sema tupate wanandoa ambao watakuwa ni bora ama wema hapo baadaye. Na kama umekuwa mfuatiliaji wa vyombo vya habari, umekuwa ukisikiliza hata matukio kadhaa yamekuwa yakiripotiwa, watoto wakitendwa ukatili, hawa ambao tunategemea baadaye watakuja kuwa wanandoa bora na wema na kuijenga jamii iliyokuwa bora. Lakini wakati hayo yote yanatokea, nyumba za ibada zipo, makanisa yapo, serikali ipo, polisi wapo, na wote kwa pamoja wanapambana kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa salama ili baadaye tupate kizazi kilichokuwa chema. Lakini bado matukio yapo. Tatizo liko wapi?
Tatizo lina sura tatu. Tatizo hili lina sura tatu. Kwanza, kutomjua Mungu wa pekee wa kweli. Pili, kutengeneza sheria ambazo hazina uhalisia wa kuweza kumzuia mwanadamu asifanye hayo mambo. Tatu, hata sheria zimewekwa lakini zile adhabu zilizopo sio dawa ya kuondoa hilo. Umesema makanisa yapo, serikali ipo na vyombo vyake vya dola vipo. Nilisoma mstari mmoja, nafikiri ni katika kitabu cha Waefeso. Anasema sasa, nafikiri ni Waefeso 3 mstari wa 10. Anasema sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kuna maneno yanaendelea huko mbele. Nimesema kwamba tunachopambana nacho kama ni serikali, kama ni kanisa, kama ni mahakama, kama ni polisi, tunachopambana nacho sio damu na nyama. Tunapambana na falme na mamlaka. Yaani sosi ya mambo haya yanatoka katika ulimwengu wa roho. Sawa? Nilisema pale huwezi kuja na manual ya Mercedes ukaanza tengeneza Volkswagen. Hili jambo hili chanzo chake ni ulimwengu wa roho, falme na mamlaka. Njia pekee ya kuondoa hizi nguvu za falme na mamlaka ni hekima ya Mungu ya aina nyingi. Na hiyo hekima haiwezi kupitia njia nyingine yoyote isipokuwa kupitia kwenye kanisa, kwa sababu ndio lilokabidhiwa hiyo kazi. Sasa kama hekima ya Mungu haizidi haya mamlaka ya wakuu ya falme na wenye mamlaka, kama nguvu tulionayo haizidi hii hekima ya wenye falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, haya mambo hayawezi kuacha kutokea, kwa sababu kinachokuwa corrupted ni roho ya mtu. Neno linasema aonavyo nafsini mwake, afikirivyo nafsini mwake, ndivyo alivyo. Unless kile kitu tunachokitengeneza kinakwenda kusafisha, kubadilisha nafsi ya yule mtu. Hata ujenge jela ngapi, utazijaza tu, lakini chanzo cha tatizo hujakugusa bado. Huu mstari huu una maana sana. Sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya aina nyingi ijulikane na falme na wenye mamlaka. Ukisoma katika Waefeso 6:10 nafikiri au 12 kule, anasemaje? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunapambana na falme na mamlaka na wakuu na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sawa? Zile ngazi ziko nne au tano, nafikiri nne. Hizi mbili kubwa hizi, falme na mamlaka.
Hizi zinahitaji hekima ya Mungu peke yake. Huku tukikemea huku wakuu na pepo wabaya tunaweza kukemea kwa zile nguvu zilizoko ndani mwetu, lakini hekima ya Mungu pekee ndio inaweza kupambana na hili. Na hiyo hekima lazima ipite kwenye kanisa. Kwa hiyo umesema kweli kanisa lipo, lakini hekima ya Mungu ipo?
Na unajua siku za hivi karibuni pia nimekuwa nikiona hata maafisa wa jeshi la polisi wamekuwa wakienda makanisani vile vile kwenda kuzungumza hili hili ambalo leo sisi tumeketi hapa kulizungumza. Ndio kusema kwamba sasa pia nao wameshajua mahali ambako wanatakiwa kufika na kwenda kutengeneza kwamba manyo ilipo ndo wameshafahamu iliko.
Hilo linahitaji kujituma. Unajua, last week nilisema kitu kimoja. Toka Adamu akose, kumtafuta Mungu is on demand. Lazima ndani mwako uwe na hamu, uwe na haja ya kumtafuta Mungu. Na shida moja ni hii. Ili kumtafuta Mungu lazima hofu ya Mungu iwe ndani mwako. Ile hofu ya Mungu ikiwa ndani mwako inatengeneza utisho. Ule utisho ndio unakufanya wewe uogope kumkosea Mungu. Utisho usipokuwepo, mambo kama kawaida. Watu wanasema tunamwamini Mungu. Wangapi wanasema? Wengi. Ndio maana wanakwenda kanisani Jumapili. Lakini unajiuliza, hivi ndani mwao iko hofu ya Mungu ambayo inatengeneza utisho wa kumfanya mtu aogope kwamba mimi ninatembea, kwa sababu ibada sio tendo la Jumapili au la watu wanapokutana. Ibada ni maisha, ni jinsi unavyoishi. Unakuwa katika ibada unapokwenda kanisani, unatoka kanisani, unakuja nyumbani, huko bado unaendelea na hiyo ibada. The way you live ita manifest wewe uko kwenye ibada au hapana. Sasa kama tunashindwa kulizuia hilo, ina maana tumepigwa bao. Tumepigwa bao.
Hapo umezungumza vizuri kabisa kuhusiana na nafasi ya kanisa, kwamba makanisa yapo, lakini je, hekima ya Mungu ipo? Sasa kama haya yanatukia, maana yake uwezekano kwamba hekima ya Mungu katika makanisa umepungua. Tunakimbilia wapi?
Unajua, tukisema kanisa tunazungumza wanadamu. Kwenye Warumi wanasemaje? Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu? Sio? Kwa hiyo kila mwanadamu aliyepewa mwili anadaiwa kwamba ndani mwake lazima ambebe huyu Mungu wa pekee wa kweli. Asipombeba huyo, atabeba Mungu mwingine, kwa sababu tuliruhusu sisi hapa duniani awepo miungu mingine baada ya makosa ya pale bustanini. Sawa? Kama ni hivyo, na huku ndani kuna Mungu mwingine sio yule wa pekee wa kweli, lazima vitu vitaruhusiwa, kwa sababu hujasoma kwenye magazeti kwamba kuna viongozi wa dini wao wanawaharibu watoto.
Tumeona kwenye vyombo vya habari.
Yule ni mwanadamu, ni mwanadamu, ana mwili. Sasa mle ndani kama hakuna hofu ya Mungu ambayo itampa utisho wa Mungu ili asifanye yale makosa, mtapiga mpaka kesho. Mtanyonga mpaka kesho. Lakini ndivyo humo ndani alichobeba huyo mtu. Kwa hiyo tuna kazi ya hii injili hii ienee sawa sawa. Kwa sababu ukisema mimi nimeokoka, alafu unakaa mwaka mzima huna hata mtu mmoja uliyempeleka kwa Mungu, hiyo nayo kazi. Hiyo kazi. Manake Mungu, mwanadamu mtu akiokoka, Mungu anampa double portion ili wengine wafaidi kutoka kwake yeye. Sasa kila kitu kila wewe peke yako, huo ni uchoyo. Kwa hiyo Bwana Tito, ukisema mimi nimeokoka, alafu tukiangalia urari wa hesabu kutoka Januari mpaka Disemba hujapeleka mtu kwa Mungu, tutakuuliza hekima ya Mungu ipo?